Naam, bwana Juma Lokole ameamua kuruka live baada ya kuonyesha ushahidi kuhusiana na ile caption ambayo Zaylissa aliiandika mara tu baada ya kuachana na Haji Manara ambayo tumezungumza katika video iliyopita. This time around Juma Lokole ameamua aruke live na aelezee hiyo situation kinagaubaga kwenye video. Kwa hiyo Juma Lokole bwana ameelezea kwamba bwana, hiyo mtu aliyevujisha hizo voice ni Zaylissa. Amezitaja moja kwa moja na akasema kabisa kwamba kwa kawaida ni kwamba hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kuzungumza kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu huaga wambea hawatoagi kodi kwamba nani aliyewaletea umbea. Lakini inavyoonekana ni kwamba kuna mambo mengine mengi Zaylissa atayavujisha kadri ya siku zinavyozidi kwenda, na ndio maana mtu ambaye aliyepewa hizo habari hawezi kumtaja kwamba ni yeye. Kwa hiyo Juma Lokole ameelezea hiyo issue kiundani, hebu msikilize hapa.
Mimi nilijua akasema nini. Yaani iko hivi, Haji Manara, hizi voice zilizotoka, mimi wallahi hata unishikie masafu, hata unishikie sasa hivi, mimi nasema Zai ndo katoa. Tena katoa. Tuko sisi wa Mbeya tuko hivi. Sisi hatutoagi sosi ya mtu ambaye ametuletea umbea siku zote, yaani siku zote, kwa sababu ili kulinda tusikose na mengine. Zai hapo sasa hivi wanamgadi Zai ili Zai Cyrus pengine na mabomu mengine, pengine na mabomu mengine, kwa hiyo lazima atetewe. Yaani iko hivyo, hata mtu aje nani, huwezi kumtaja sosi ya umbea ni nani. Yaani iko hivyo, umeelewa vizuri? Kwa hiyo yani mimi hapo kwa jicho langu na sikio ambayo nimesikia hizi voice. Hey, my friend, ni wewe, ni wewe. Yeah, dadangu, ni wewe. Hey! Kwa sababu ukiweka simu pembeni, sauti inatokea hapa. Haji Manara anasikika kwa mbali, watu wengine wanasikika kwa mbali, yani sosi inatokea hapa pembeni ya muhusika. Dada, ni wewe. Nakupenda lakini ni wewe. Ni wewe bwana. Ndio umetoa. Sema kama unazo nyingine ndio unataka kuzitoa taratibu taratibu. Ni wewe bwana. Sisi tunajuana. Alafu sosi wanayetoa habari waga siku zote hatajwi. Wewe hapo unakingiwa kifua. Wewe bwana. Tusichoshane. Ni wewe. Choka hii kazi bwana ina wenyewe. Ni wewe umesema na hivyo unalembola lembola, kama una nyingine utoe. Ni wewe. Haya, lakini hajasema kama mimi. Umeona Haji kamsifia sana bosi wake mule kwenye ile voice niliyosikia mimi. Labda kibaya pale ni kwa Alikiba kusema performance yake, lakini sio mbaya. Alikiba kwa upande wa Alikiba ametoa maoni yake kama mwingine anavyoweza kutoa maoni yangu. Bwana, mimi simpendi Diamond, mimi simpendi Marioo, mimi simpendi. Kwa hiyo yeye Haji katoa maoni yake mbele za watu katika ule umati uliokuwa pale, na maana wengine ni Team Kiba, wanampenda Alikiba. Kwa hiyo wala msimhukumu, ni maoni ya kwake yeye na alivyoona yeye na ushauri wake yeye, kama watangazaji wanavyosemaga, hujui unajua, hivyo vya kawaida. Haya, twende kwenye story nyingine. Story nyingine kamzungumzia mke wa Jesemwe kwamba katengeneza shepu sijui ni nini bla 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 nyingi, lakini kamsifia japo tu katoa faragha ya mtu nje, hapo ndo kakosea, lakini kamsifia kama Beyonce, kapendeza, na imani wote sisi hatumjui mke wake. Ndo kwanza kwa mara ya kwanza tunasikia sasa hivi, ndo labda tukamtafute huko ma Snapchat mawapi tumuone alivyochongea kama Beyonce. Hajasema vibaya, which kamsifia mke wa bosi wake ni vizuri. Hajamuongelea vibaya. Sasa kibaya kiko wapi? Jamani, na mambo ya kurekodiana jamani. Sawa. Kama mimi namsifia mke wa nanasi, mbona kila siku namsifia mke wa nanasi? Ni mama yangu namsifia. Mzuri, ana pesa, ana roho nzuri. Kawaida tu. Sasa hivi itoke voice eti mimi namuongelea mke wa nanasi, niko na watu. Jamani, nishikilieni jamani. Sasa kama una nyingine dada. Mimi unasemaga mimi sikupendi. Mimi nakupenda sana my dear. Nakupenda sana lakini sikio langu linasema linakataa kama wewe usiki. Lete hata masafu nitashika. Ni wewe. Ni wewe. Na kama una nyingine, haya. Sasa hapo yeye ndo Haji Manara, sasa uamuzi ni wake.
Yeah, so hayo ndio aliyozungumza Juma Lokole. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.